Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati wetu. Amina, nafurahi, yani nafurahi kuona. Haswa haswa yani nampenda babangu mpaka basi jamani. Yaani hata nilipokuwa huko shule watu walikuwa wanajua huyu baba yake ni fulani. Yaani nilikuwa natembea na kipeperushi mpaka watu wakawa wanasema kwani huyu ni nani? Mbona tumjui? Nikamwambia nyinyi hamumjui lakini mimi namuelewa. Najua ni nani na amenitoa wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipekee namshukuru Mungu kwa ajili ya elimu yangu. Mimi niko hapa almost miaka 10. Lakini katika elimu yangu since niko primary mpaka sasa Mungu amenisaidia. Yaani Mungu sijui nisemeje, lakini haikuwa rahisi. Yaani kuelezea nashindwa, lakini sijawahi ku experience kufeli, kurudia, sijawahi. Since niko primary mpaka sasa Mungu ameniwezesha ninaenda elimu ya juu. Ni neema. Namshukuru Mungu sana sana. Yaani Baba nakushukuru kwa maombi yako. Vile tulivyokuwa Sunday school akituita hapa akituombea, mimi nilikuwa naona kawaida tu kama yaani ni kama mazoea tu. Tunakuja tunaombewa tunaenda, lakini nikienda shule naona tu mambo yangu yanaenda vizuri. Kwa hiyo watoto wanapoletwa hapa mbele msifikiri ni utani. Tunavyozidi kukua hivi ndio tunamuona Mungu kutoka kule ambapo tulipokuwa. Kwa msingi wa mtoto anapokuwa mdogo ndio unadetermine yeye ni nani anapokuwa mkubwa. Nilipokuwa advance, yani nilikuwa ni mtoto wa kipekee. Sio kama ni mtoto wa mtu mwenye uwezo kihivyo, lakini nilikuwa wa kitofauti. Yaani nilifanyika kuwa nyota in short. Yaani nilifanyika kuwa nyota kitofauti mpaka sikuelewa. Yaani mpaka nilikuwa nashindwa kwa nini nakuwa hivi, lakini nilijua ni wapi nilipo, baba yangu ni nani, nani ananilea. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Kile nilichokuwa nikimuomba Mungu ndio kile alichokuwa ananitendea. Namshukuru Mungu nimesoma vizuri, nimemaliza, nimefaulu vizuri, nimepata chuo ambacho nilikuwa nakitaka mimi. Namshukuru sana Mungu.
Piga makofi jamani, amepata chuo cha haja ya moyo wake. Ongeza makofi kwa ajili ya Bwana.
Amina, nashukuru sana. Baba Mungu akubariki.